Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na ahli zake na masahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin. Leo alfajiri kuna maneno yametufikia kutoka kwa mropokaji namba 1 Tanzania, Muhammad Bachu, Allahu yahdi. Na maneno haya asili yake yametokana na rududi nne zilizofanyika, taariki nne zilizofanyika za maneno yake kuelekea bango lililotangazwa na Sheikh Hassan Jamada, Allah muhifadhi. Baada ya kutandika ile radi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, Muhammad Bachu anathibitisha kwamba, kwa sababu mwanzo alisema kwamba sina wazini wowote, nakumbuka maneno yake, sina wazini wowote, kwa hiyo hawezi kukaa akajifanya bahthi, sawa Akata. Lakini baada ya radi hizi nne, taariki hizi nne, akathibitisha kwamba ili aje ajibu kilifanyika kikao kizito sana. Alikaa kikao na mashehe zake, anaposema nimekaa kikao na mashehe zangu wa bora na wanafunzi wake wakubwa, ameweka hivyo. Na kikao chenyewe kilikuwa kinajadili hizi radi, hizi taarifa hizi kuanzia ya kwanza mpaka ya nne. Kikao kilikaliwa kwa ajili ya kujadili hizi taarifa. Kisha wakapanga Muhammad Bachu aje azungumze nini, sawa. Akaja na maajabu sasa. Allahu almusta'an alayhi tukla. Kila siku napenda kusema huyo bwana ni mtu wa vimbwanga tu, kila siku akifika hapa atatoka, ataingia hapa, atatoka, ataingia hapa. Elimu kwake imekwenda kushoto kabisa. Akaja na maajabu, tutakuja kuiona hapa leo kwamba zile radi au zile taariki nne zimemletea Muhammad Bachu matatizo mengine ambayo tunaanza kuyafanyia taariki leo sasa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwanza, kabla sijaanza taariki hii, naomba niwakumbushe wafuatiliaji wa hizi taalikati na zile rududi, kwa sababu yeye anafanya rududi, mimi nafanya taaliki za Muhammad Bachu. Na wakumbushe kitu cha kwanza, chanzo cha huu mzozo ni nini? Watu wasije wakasahau kile chanzo. Chanzo cha mzozo huu ilikuwa ni tangazo lililotangazwa na Sheikh Hassan Jamada, tangazo la kuradi, arraddu almuhriqu ala alhadhayani almufriti. Hili ndiyo chanzo cha hizi rududi. Bango wala sio tatizo. Tatizo baada ya bango yeye kujishuku na kuanza kutoa maneno na kuanza kuwatishia watu maneno mengi kwamba wakifanya na yeye atafanya, ogopi na nini, baada ya kuona bango tu. Na wala bango hakukusudiwa yeye, mtu mwingine kabisa. Sawa, hiki ndio kilikuwa chanzo cha huu mzozo. Sasa mimi niliingia katika hili katika kumnasihi tu Muhammad Bachu kwamba asipende kujishukushuku sana yanapotajwa mambo akatajwa, asipende kujiingiza yeye, akiona neno mropokaji basi anajihisi ni yeye. Nikawa namnasihi katika hicho kitu. Lakini pia katika ile audio yake ya kwanza kabisa kutoa, akaonyesha mashaka katika ile audio, kwa nini tulivyoona. Lakini kuna kipande alikikata mwanzo akaja kuweka baadaye, kilikuwa katika ile audio ya kwanza kama mkianza kuzungumza, kipande kile kionyesha moja kwa moja anakosoa, yani akaonyesha moja kwa moja lile neno lile anashaka nalo lile, kama vile kuna makosa hivi ndani yake, katika audio ya kwanza kabisa. Mimi nikawa nimemtahadharisha kwamba usiingie hapa katika ile neno alhadhayani.
Yeye Muhammad Bachu akasema ataingia.
Sasa mimi nataka kujiingiza, halafu tuone baada ya mimi kujiingiza nani ambaye mwisho wa siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atamdhalilisha.
Tumefahamiana? Hapa ndio tuko, huko ndio tukotokea huko, msisahau mlikotoka. Tumeelewana eh? Hapa kwanza nafanya kwanza watu waelewe tumetokea wapi mpaka hapa tulipofika, tulikotokea wapi, watu wasiache kule tulikotoka. Aya, Muhammad Bachu baada ya kumwambia asiingie katika neno hili ya adhayani ataaibika. Sawa, yeye akasema hivi, mimi naingia. Akasema mwenyewe kwa lugha, mimi najiingiza sasa, alafu tuone kati yangu mimi na wewe nani Allah atamdhalilisha. Kwa tukakubaliana mimi na Bachu tunaingia katika mjadala kwenye neno gani? Alhadhayani. Na malengo ya mjadala huu, nani Allah atamdhalilisha kati yangu mimi na Muhammad Bachu. Na haya maneno ameyazungumza Bachu mwenyewe, sio mimi. Yaani maneno haya ameyazungumza Muhammad Bachu mwenyewe. Namzungumzia Muhammad Bachu wa sasa hivi wa wiki hii, simzungumzii Muhammad Bachu wa miaka 4 au 5 iliyopita nyuma. Hapo muelewane eh? Na Muhammad Bachu anajadiliana na Abuu Fauzani wa sasa hivi, sio Abuu Fauzani miaka 7 iliyopita nyuma. Hilo pia nukta msingi muishike, mtakuja kuelewa namaanisha nini. Haya, mimi nikamwambia sawa, mimi nimekubali kuingia katika hilo nililokutahadharisha wewe Alhadhayani, nimekubali kuingia rasmi na funguo nimezitupa na sijui mlango wa kutokea ni upi. Kwa hiyo nakuahidi sitokukimbia katika hili mpaka hilo lililotaka wewe Muhammad Bachu kwamba nani Allah atamdhalilisha tulione. Nikawa nimemwahidi kitu hicho. Sasa mada ikaanza. Sawa eh? Mada ikaanza. Cha ajabu sasa, cha ajabu akanipa miaka 15 nimletee kitabu cha mwanachuoni wa lugha ambayo kinaonyesha kwamba inafaa kutumia masdari kama ismul fa'il. Sawa? Mimi nikamletea vitabu tena vingi tu, wala sio kimoja, kwamba vitabu hivi hapa, bali nikamletea mpaka Qur'ani kwamba kuna aya 1, 2, 3 Allah anatumia ismul masdar kwa maana ya fa'ilu. Wakati mwingine pia Allah anatumia ismul masdar kwa maana ya almaf'ulu. Nikamletea mpaka vitabu. Baada ya kujibiwa maswali yake, sawa eh? Baada ya kujibiwa maswali yake akawa sasa ile hoja yake hana tena. Hapa ndo Muhammad Bachu akawa analazimisha kuhama mada. Kwanza akataka tuingie kwa Suyuti. Yaani hii mada ambayo tumekuwa nayo tuingie ya Muhammad akawa haitaki tena. Analazimisha kuingia kwa nani? Kwa Suyuti. Na akawa anaiponda ile mada ambayo alisema kabisa nataka mimi ndio tupambane tuone nani Allah atamdhalilisha. Akawa anaponda mada kama ni mambo ya kishamba yake tuachane nayo, tuingie kwa Suyuti. Malizia majibu ya Suyuti, na kati alikuwa anajibu ni mtu mwingine, naomba nimalizie tu. Hizi ni nukta za msingi sana ambazo tunatakiwa tuzishikilie. Kwa hiyo baada ya haya yote, anatoka kwa muktasari kwa sababu kuna kikao kimekaliwa wao. Mimi sinaga vikao vikao na watu. Hapa si msio tangu tumeanza ndio hata siku moja hapa. Tuna kikao hata siku moja. Kwa hiyo mimi sinaga mambo ya vikao vikao, yani nikaa nikiwa na mtu ni hapa na sina. Kwa hiyo yote yale yakawa ya msingi. Kwa hiyo ilikuwa nukta msingi ambayo mimi na Mbachu tulikuwa tunataka tujadiliane. Kataa kuhamia kwa Msuyuti, nikakataa kwenda huko, tukabaki katika mzozo wetu ambao tunakwenda nayo mpaka yeye mwenyewe akadhihirisha maneno ya wazi kwamba tuone nani Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayemdhalilisha katika neno hili la alhadhayani, mimi au wewe. Umeelewa? Na wakumbusha watu nukta ya mzozo ilikuwa ni wapi. Tumefahamiana hapo eh? Naam. Sasa tukajadiliana katika neno alhadhayani, na mimi nikamuonyesha sio alhadhayani tu, ninafanya taariki au hiyo nzima, si ndio eh? Kuna lingine hii aljarayani, wewe ulisoma aljariyani, na sio aljarayani tu, kuna lingine alahdu dhihni, ukaisoma vibaya na kutafsiri vibaya. Hapa leo hajagusia kabisa, kwa sababu amezungumza leo asubuhi. Inshallah nadhani atakuja atazungumzia alahdu dhihni, atatufuna kwamba alahdu dhihni ni kitu kilichotajwa muda si mrefu, alafu kitatajwa tena baadaye. Sawa eh? Hii ameitoa kwenye kitabu gani? Ili pia tunampa challenge na Muhammad Bachu. Sasa alipoona ameshindwa haya ambayo sisi tunakwenda nayo leo asubuhi baada ya salatu al-fajr, sio amezungumza muda gani? Tunazungumza leo leo baada ya salatu al-fajr, yeye Muhammad Bachu akaja kukubali makosa kwamba haya sasa sio alhadhiani bali ni alhadhayani, kesi imeisha.
Neno hadhayan Ikiwa mimi nimeondosha fatha kwenye dhal nikaweka sukun, nikasema hadhiyan na neno linasomwa hadhayan. Akauliza swali, kitabu gani kinapatikana neno hilo kwa mtindo huo ulivyosema wewe? Jawabu lake ni fupi sana. Usawa neno hili lisemwe hadhayan, kusha, case dismiss.
Anafanya hivyo. Aya, na neno lingine akasemaje? Aljariani. Aya, sio aljariani, ni aljarayani. Kesi imeisha. Yaani hivyo tu.
Ni kuwa mimi neno jarayan nimeondosha fatha kwenye ra nikaweka sukun jariyan. Kosa. Umepata wapi maneno haya? Kosa. Usawa ni kusemwa jarayan, sio jarian.
Kwani mimi na wewe tulikuwa kesi yetu tunamaliza hivi? Kesi yetu ilikuwa hivi.
Sasa mimi nataka kujiingiza, halafu tuone baada ya mimi kujiingiza nani ambaye mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha. Halafu tuone baada ya mimi kujiingiza nani ambaye mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha. Halafu tuone baada ya mimi kujiingiza nani ambaye mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha.
Nani Allah atamdhalilisha? Ndio ilikuwa lugha yako Bachu, usisahau lugha yako hii.
Halafu tuone baada ya mimi kujiingiza nani ambaye mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha.
Kwa hiyo kama unataka kumaliza kesi, wewe sema hivi, nimekubali Allah amenidhalilisha katika neno al-hadhayan. Sio ilikuwa tumalize hivyo. Haikuwa kwamba nani atashinda nani atashindwa, haikuwa hivyo. Tumefahamiana? Yaani watu wasisahau maneno ya nyuma. Ukisahau nyuma utashindwa kuelewa tunakokwenda. Nyuma yeye alisema tuone nani Allah atamdhalilisha kupitia neno al-hadhayani. Sasa asiseme tu nimekubali, ndio sio al-hadhiyani al-hadhayani, sio al-jariyani al-jarayani. Mwafaka wetu mimi nao haukuwa hivyo. Mwafaka wetu ni kwamba atakayeshindwa hoja aseme kwamba Allah amenidhalilisha mimi kupitia neno al-hadhayani. Silikuwa nukta msingi hiyo. Nilikuwa tunamaliza hapa, sasa tunaingia katika mada zingine. Yeye anasema nimekubali, sio al-hadhiyani ni al-hadhayani, kesi imeisha. Kesi haijaisha, bado hujaingia kwenye makubaliano yetu. Nani Allah atamdhalilisha? Sauti yake iko wazi kabisa. Hii ni nukta nyingine ya msingi ambayo watu wanaosikiliza hizi mada wanatakiwa wazichunge na wahakikishe kwamba muafaka umefikiwa kama tulivyofikiana mwanzo wakati wa kuanza. Mimi nikamwambia sawa, mimi nimekubali. Naye akasema sawa, yeye anaingia. Na nikasema sawa, nimekubali. Na yeye muafaka akasema mpaka Allah atakapomdhalilisha mmoja wetu. Kwa hiyo aseme kabisa kwamba nani amedhalilika? Aseme tu nimekubali, imeisha. Nani amedhalilika? Ilikuwa hoja ya msingi kwa hapo. Sasa kwa sababu alishaona katika haya maneno yeye hana pa kutokea, kwa sababu ukimwambia atafute vitabu hawezi kupata. Na mimi nilimwambia soma, nilikuwa nadanganya watu wakaona kama nachezea nachekesha, wengine wakaona kama mimi nafanya kejeli. Hapana, mimi sikuwa nafanya kejeli. Nilimwambia hivi, kamusi zangu hizi hapa hazikuungi wewe Bachu mkono, na hata kamusi ulizonazo hapo kwako hapo pia hazikuungi mkono. Nimwambia hivyo makusudi, haikuwa nachekesha wala sikuwa na mkejeli. Nilikuwa namaanisha kwamba hilo neno Kiarabu chetu sisi hakuna hayo maneno. Sawa? Akana. Sasa baada ya kikao cha Bachu na mashehe zake wakubwa, mashehe wabora na wanafunzi wake wakubwa, baada ya kikao cha Bachu sasa wakamshauri Bachu aje na yeye anidhalilishe, kwa sababu kishadhalilika yeye. Kwa hiyo na yeye aje alipizie. Haya, anakujaje? Angalia sasa alivyokuja hapa, nakasema maajabu mengine mapya. Haya mtakuja kuiona leo, mambo mengine ajabu kabisa. Akaacha kujadiliana na Abu Fauzani wa sasa hivi. Sawa? Abu Fauzani wa sasa hivi. Akamtafuta Abu Fauzani wa miaka mingi iliyopita. Kwa sababu mimi nimepitia hatua mbalimbali mpaka nafika hapa. Sikuamka tu usingizini nikajikuta niko hivi. Nimepitia hatua ya kuwa mwanafunzi kama nilivyokuwa nyinyi. Nikawa mwanafunzi, na kuna kipindi nikawa nasafiri, natoka nje ya mji na kwenda nasoma, narudi likizo, nafanya dawa, na kwenda tena kusoma. Tafahamiana hapo eh? Aka. Kwa hiyo akaona huyo Abu Fauzani wa sasa hivi huyu hamwezi. Akamtafuta Fauzani yule ambaye alikuwa mwanafunzi bado anasoma yule kipindi kile bado anasoma. Tumeelewana hapo eh? Akata. Takuja kuelewa kwa nini nasema hivyo. Akasema hivi, akaanza kuingia hapo kuangalia namna ya kujinasua. Kabla ya kutaja namna ya kujinasua, Akaona kwamba njia nyepesi akubali kwanza kukosea kwa haraka, lakini pia akataka kuuaminisha umma kwamba hata kama yeye ndo ameshindwa na yeye ndiyo aliyedhalilishwa na Allah katika neno al-Hadhayani, lakini mbona huyo Abu Fawzani pia na makosa mengine? Unaona hapo eh? Al-Hadhayani ashakubali, lakini sasa akubali kudhalilika peke yake. Tulikubaliana nani Allah atamdhalilika katika neno gani? Al-Hadhayani. Sasa anataka tudhalilike wote. Hapa ndo maajabu aliyoleta. Mtaona maajabu yake sasa. Mambo mengine ya kuchekesha kabisa. Unaweza ukajiuliza kwa hivi ni msomi kweli, anaweza akawa hivi kweli? Yaani mtu ambaye amekaa amemakinika na kusoma, anaweza kusoma kwa namna hii? Ukiangalia pale YouTube yake watu wanamcheka tu. Mtu anamcheka, una hoja, ushaishiwa tayari. Sasa anasema hivi, anasema mbona Abu Fauzani pia na yeye amekosea na ana makosa kama haya? Sasa kama ulijua hivyo, kwa nini ulikuwa tangu mwanzo ulivimba? Hakuna mtu aliyesema akosei. Tuelewana? Hakuna mtu aliyesema akosei. Sio mimi, sio Muhammad Bachu, sio baba yake, wote wanakosea. Hakuna mtu aliyesema akosei. Na wala mzozo wetu haukuwa kwamba fulani anakosea fulani akosei. Mzozo wetu pia haukuwa hapo. Mzozo wetu ulikuwa wewe ulianza kuwatia dosari watu na kuwapiga mikwala na kuwakosoa watu hadharani na kutangaza mapambano na watu walikurekebisha katika neno ambalo ulikuwa unapotosha umma. Mzozo wetu ndio ulikuwa hapo. Sasa alichofanya Muhammad Bachu baada ya kuonekana mzozo wetu umemshinda yeye, kwamba yeye alikuwa anawafundisha watu kitu cha uongo na akaandika mpaka kwenye kompyuta yake, maana yake amejiandaa kabisa, na watu wanamtazama ulimwenguni kwa maana anafundisha hadha yahdhi hadhianan, anafundisha ulimwengu unamsikiliza. Watu wasiojua wanakopi yale makosa kwa sababu anafundisha kosa, na watu wakaja wakamkosoa yeye, yeye akajinasirisha kwamba kwa ujasiri yeye ndio yuko sahihi, wanaomkosoa ndio wamekosea. Na katika kudhihirisha hilo akawapa miaka 15 walete vitabu, sio? Mnaelewa? Sisi tukasema hapana, unaupotosha umma, si sahihi. Tukaanza kumtajia masadiri. Baada ya kuonekana kweli ameshindwa, amekosea, sasa ndio anakuja sasa anakubali amekosea haraka haraka, alafu anaanza kutafuta makosa yangu mimi. Akafanya hivi akafanya hivi. Kuna sauti moja nimesikia, nakumbuka ile hotuba nimetoa kama sio miaka 7 nyuma, miaka 8. Yaani kipindi ambacho mimi bado ni nani? Ni mwanafunzi. Kwa maana bado nilikuwa nasoma. Hasa kwa wanafunzi kutoa mawaidha, kutoa hutuba, makosa ni kitu cha kawaida. Hata wewe hapo pia mwanafunzi nikwambia leo toa hutuba sitakosea. Bado mwanafunzi. Hata yule Hamza wakati mwingine anatoa hutuba anamwambia pale wewe umekosea, bado anasoma. Hata wewe vijana waliofanya muhadhara hapa si nikwambia huyu hii mada yenu na hifadhi. Kuna wakati mkifika nataka mjikosoe wenyewe. Au kina nani na kina Abu Uthaymeen. Ya baba mimi nahifadhi, kuna wakati ukifika nitawapeni mjikosoe wenyewe. Mtu akiwa mwanafunzi ni mambo ya kawaida. Sasa ukijadiliana na Abu Fauzani wa miaka 7 iliyopita, sawa? Jadiliana na Abu Fauzani wa wiki hii ambaye ndio Abu Fauzani mwenyewe wa wiki hii. Mimi sikujadiliana na Muhammad Bachu wa miaka 7 iliyopita. Nani tafuta sauti yake miaka iliyopita? Hata moja. Hakuna. Kwa sababu unajua unaweza kuona kitu cha miaka 7 iliyopita, lakini sasa mtu ako nacho, ashakirekebisha, alikuwa anaendelea kusoma, ashakiacha. Tumeelewana? Hakika. Sasa mimi sikutaka kumtafuta Muhammad Bachu wa miaka ile, miaka 10, miaka 8, miaka 7, kutafuta audio zake za nyuma zile. Mimi najua yule Muhammad Bachu wa muda uliopita, na mtu anapozidi kuendelea kusoma kuna baadhi ya vitu anabadilisha na viacha. Nikadili na huyu Muhammad Bachu wa wiki kwa sababu najua ndio yuko sasa hivi, yuko mpaka hivyo. Mpaka leo yuko hivyo. Tunadili naye huyu. Kwenye audio hii moja. Angetaka dili na Abu Fauzani katika makosa aliyoyataja yeye. Abu Fauzani wiki hii amefanya taaliki ngapi? 4. Hii inakuwa taaliki ya ngapi? Ya 5. Kwa kama mimi audio moja nimekuta makosa mengi kiasi kile, yeye kwenye audio 5 anataka kukuta makosa kiasi gani? Mengi zaidi. Umeelewa hapo? Yaani yeye kama ni audio moja ina makosa kwa sababu audio moja imetoka wiki hii. Huyu ndio Muhammad Bachu ambaye sisi tunamjadili sasa hivi, sio Muhammad Bachu wa miaka iliyopita. Sio unayosema? Tuko pamoja eh? Akada. Hatumjadili Muhammad Bachu wakati anasoma. Kwa amerudi likizo akafanya hutuba akakosea aya, tukakata kile kipande kile tukawaonyesha Waislamu kwamba hajui kusoma Qur'ani. Kipindi kile wewe bado ni mwanafunzi, amekosea, akarudi chuo, akaweza, akarudi tena akasoma vizuri. Si inawezekana kwa mwanafunzi bado.
Amekosea asfu na maatufu, akarudi shule, akasomesha hiyo mada, akarudi nyumbani, hakukosea tena. Mambo yanawezekana. Sawa? Haya inawezekana. Mimi bado nilikuwa nasoma, bado nilikuwa ni mwanafunzi. Kwa hiyo ukinikosoa kipindi kile nakwambia ndio nilikuwa nasoma, bado nilikuwa najifunza. Abu Fauzan unajadiliana na wewe ni huyu hapa wa wiki hii. Ana taaliki 4 zimetangulia kabla ya sauti yako. Mtoe makosa Abu Fauzan huyu, achana na yule ambaye alikuwa ni mwanafunzi. Sio tunaona vizuri? Haka. Kwa hiyo hapa nitaka tu nimweke sawa Muhammad Bachu kwamba hayo anayoyaingia hayo ya miaka iliyopita, sijui hapa ni aya, hapa kaweka faa, hapa kaweka kadha. Alafu na mimi kipindi kile nilikuwa nafanya hutuba kwa kichwa, nilikuwa siangalii sehemu. Kwa sababu nilikuwa ni mwanafunzi bado. Kwa mdogeni kisa katika mimbari nasoma tu hivyo natoa hutuba bila kuangalia sehemu. Sawa? Na usomaji wa Qur'ani bi dhahri al-ghaibi, mtu anaweza kukosea. Hiyo iko hata waliohifadhi Qur'ani wenyewe kwenye mashindano ya Qur'ani, mtu anaweza katajiwa aya akachanganya, akiingia sura nyingine. Hivyo, si ndio? Mambo ya kawaida yapo hayo. Wala huwezi kumkosoa mtu katika mambo kama hayo. Huu ni ujinga kweli kweli. Aya, tutakuja kuona maajabu hayo. Sasa swali langu mimi ndio nilikuwa najiuliza maswali sasa. Hivi audio wanazozizungumza za miaka 7, 8, 5, 6, 5 iliyopita huko nyuma ndio mada tulokubaliana mimi na Muhammad Bachu tuijadili hii? Au mimi nimwambia Muhammad Bachu kwamba mimi sijawahi kukosea? Sijawahi kumwambia hivyo. Alafu kuna tofauti ya mtu kupata makosa kupitia audio mbalimbali, kwamba ameingia kwenye hutuba amesikia hutuba 7 akapata kosa moja, amesikia darasa 8 akapata kosa moja, amesikia darasa 9 akapata kosa moja, akasikia kwa sababu pale nimesikiliza kuna baadhi ya hutuba nimetoa nikiwa Moshi Boma Ng'ombe, kuna baadhi ya hutuba nimetoa nikiwa Tunduru miaka hiyo, tena za Tunduru za muda mrefu, zile za Mashia za muda mrefu za zamani sana, miaka hiyo. Kuna hutuba zingine nimetoa nikiwa yaani maeneo mbalimbali, bado yaani hata msikiti bado haupo kabisa. Mambo ya zamani kweli kweli. Tumeelewana? Muhammad Bachu anayaleta leo baada ya kushinda hoja ya nini? Al-Hadhayan. Mimi sielewi kama kuna maana nyingine ya kufilisika zaidi ya hii amefanya. Na kama kikao cha hao mashehe wake wa bora ndio kilimshauri aje afanye hivi, basi kikao chake kimempotosha. Kimwambie Muhammad Bachu, wewe unajadiliana na Abu Fauzani huyu wa sasa hivi tunamsikia huyu, haujadiliani na Abu Fauzani wa miaka ile iliyopita. Sawa? Na Abu Fauzani yeye hajakuchallenge wewe kwa mambo, kwa mada zilizopita za miaka iliyopita, hajakutoa makosa kule, kwa sababu inawezekana mtu kwa nyuma kawa na makosa baadaye akayaacha. Abu Fauzani amekuchallenge wewe Muhammad Bachu kwa sasa hivi, kwa sababu hii umezungumza wiki hii, hata wiki haijaisha, ndio amekuchallenge wewe. Kwa hiyo unapozungumza na Abu Fauzani, mchallenge yeye ambaye unazungumza sasa hivi, sio yule aliyopita miaka mingi iliyopita. Kila dai katika maduati akijisikiliza audio zake za mwanzo, yeye mwenyewe anajikosoa, sio mpaka akosolewe. Nisikilizeni hilo, Yeye mwenyewe anafanyaje? Kwamba hapa nilizungumza nilikosea, yeye mwenyewe anajikosoa, kwa sababu anasema sio hapa kuna asfu, hapa na maatufu. Wiki hii nimezungumza ala asfu wal maatufu wiki hii katika kumradi yeye. Je, nimekosea tena? Si mwanzo kwa hivyo. Kama nimekosea seme nimekosea. Hapana, hujakosea. Sasa kosa liko wapi? Alafu na kuna sehemu nyingine anakosoa na hamna kosa. Kwa mfano alipiga picha hiki kitabu, ni mambo ya ajabu. Hiki kitabu changu hiki ambacho nimekiandika hiki, Durratu al-Mubtadi, nakiona hiki Naam. Ambaye ameandika taarif al-Sheikh, alafu kuna nukta mbili ikaja mbele Abu Fauzan, Abu Fauzana Fadhil ibn Abdi. Hapa akasema kuna kosa, nitakiwa niandike hivi taarifu Abi Fauzana, taarifu al-Sheikh Abi, nisingeweka Abu. Sasa Muhammad Bachu, al-khat wal-imla hujasoma? Yaani masomo tu yale al-khat wal-imla, wewe hujasoma? Haujui kwamba zikitokea nukta mbili sawa, ibara ya nyuma inakuwa imefungwa, inayoanza inaanza upya. Hujui hiki kitu, mbona kipesi sana kwenye mambo ya lugha haya, kwamba hukumu ile inabadilika. Alafu na takdiri ya taarifu, yamesema taarifu, takdiri yake ni kwamba hadha taarifu, kwa hiyo inafuatia itakuwa ni mudhafu ilayhi. Namwambia hivi, takdiri ya taarifu ziko mbili. Ya kwanza ni hiyo unayosema wewe kwamba hadha taarifu Abi Fauzana, hiyo inafaa wala kuna kupinga. Na takdiri ya pili ya taarifu ni inatokana na neno allafahu Abu Fauzana, inafaa. Yaani kufanya taarifu kwamba hadha taarifu, kufanya takdiri hadha taarifu Abi Fauzana, hiyo inafaa. Lakini pia inafaa kufanya takdiri taarifu ukasema allafahu Abu Fauzana, hiyo inafaa pia. Yaani inafaa kwa dhamma na kwa kasra, yote inafaa. Yeye mpaka mishipa ya shingo inamtoka kabisa, hapa kuna kosa. Vipi wewe bwana? Eh? Mbona unaleta mambo ya ajabu kabisa? Sawa. Alafu kitu kingine pia anatakiwa elewe Muhammad Bachu. Hiki kitabu mimi nimekitunga tu. Mtu ambaye ameandika haya maelezo ya nje wala sio mimi. Sawa eh? Wala sio mimi. Sio mimi anaandika maelezo ya nje. Ni mtu tu ameona kitabu akapendekeza, akanishauri inbox, bwana naomba niandike, akaandika. Kanitumia, mimi nikaangalia nikaona kiko sahihi. Hapa mnakosa hapa. Labda katika kutaifu katika hii sehemu ya takdimu ya Sheikh Abdul Khattabi amesahau kuweka nukta, lakini ukiangalia dalili ya kwamba amesahau kwa sababu juu aliziweka, kwa maana chini maana yake amekuwa amefanyaje? Amesahau. Huwezi kukosoa, hii sio kosa. Tuelewana? Sasa mtu ana mishipa shingo inamtoka, anataja vitabu ambavyo vimeandikwa taarifu alafu havina nukta hapa katikati. Taarifu abi, sawa hawajakosea wao. Kwa sababu ya takdiri yao walioifanya, ndio maana hawajaweka nukta hapa katikati. Ukichukua takdiri yangu mimi lazima uweke nukta. Lakini pia unaweza ukatoa nukta. Hasa mambo ya kawaida kwenye lugha yanamsumbua pia Muhammad Bachu. Sasa kabla hajaleta hizi sauti anazozileta za miaka mingi iliyopita, anajadili na Fawzan Abu Fawzan miaka mingi iliyopita, kabla hajaleta hizi sauti alitakiwa Muhammad Bachu autangazie umma nani Allah kamdhalilisha katika neno al-hadhayani. Ilikuwa nukta ya msingi sana. Yaani Muhammad Bachu angeanza hapo kwamba jamani, kuanzia leo nautangazia umma kwamba mimi Allah amenidhalilisha katika neno al-hadhayani. Mjadala wetu na Abu Fawzan ulikuwa hivyo, lakini namuomba pia Abu Fawzan tujadiliane na makosa yake mengine ya miaka iliyopita. Ningempa majibu kama haya kwamba ndio sikatai, kwa mimi sisema sikosei. Na hata mtu anapokuwa anataka kujifunza pia anakosea. Hai mambo yapo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu bado hajajifunza. Ataendelea kujifunza, ni mwanafunzi huyu, huwezi kumkosoa. Kuna mada bado hajafundishwa huko anakosoma, atakaporudi akijifunza atarudi atarekebisha, huwezi kumkosoa. Tumeelewana? Ningempa majibu kama haya, lakini amekimbilia mada bila kujua hutuba anazozichukua ni za miaka gani. Sawa? Kwani Muhammad Bachu hajaona hutuba zangu za miaka hii, za mwaka huu hajaziona? Au za wiki hizi 5 zilizopita yeye hajaziona? Hajaona mihadhara niliyofanya wiki hizi 2 3 hajaona? Hajaona taariki nilizofanya wiki nzima hajaziona? Kwa nini amwache Abu Fawzan huyo sasa hivi amchukue yule ambaye alikuwa mwanafunzi kipindi kile? Kwa nini? Umeona hapo eh? Hii ndio talbisi za kikao cha mashehe wakubwa. Mashehe wabora na wanafunzi wakubwa wanamshauri Muhammad Bachu sasa na yeye alipizie. Atalipizaje? Na Abu Fauzan anapozungumza anachunga. Kama yeye kwenye audio moja na makosa mengi, Abu Fauzan kumpata hizo za zamani pia hajapata kwenye audio moja. Yaani ona ni maajabu haya. Hizo hiyo kwake yeye ambayo tumemkosoa ni audio hii moja, makosa mengi. Yeye amepata makosa yangu mimi kwenye audio nyingi. Huku anacheza kaseti karibia 5 6 anapata kosa moja anaikata. Anacheza kaseti, yaani bado mwanafunzi lakini pia anapata tabu kupata makosa. Mara hii ni hutuba, huu ulikuwa ni muhadhara, mara hii kwenye wakati tunasomesha kitabu, mara hii babaike kweli kweli Muhammad Bachu. Kwa siku mbili zote alijifungia chumbani, akaingia na Telegram yangu, akasogea mwanzo kabisa kule juu kabisa kule, akaanza kutafuta ugiza kule mwanzo. La hakadha ya Saadu suratu Najm. Sawa. Ngamia patikani hivyo Muhammad Bachu. Sawa. Allahu almusta'anu alayhi. Sasa kuna makosa mtu yote anaweza kukosea. Kama nilivyosema mimi naweza kukosea, siwezi na nikisema kimaanisha kwamba mpaka sasa hivi sikosei. Sawa? Lakini mimi nitakapokuwa nawafundisha watu jambo la makosa tena mtandaoni na jamii inanifuatilia, alafu akatokea mtu mmoja akaniambia kwamba hilo unalofanya ni makosa, sawa? Au mimi nikawa nataka nimfanyie mtu uadui kwa kitu ambacho kiko sahihi, nikarekebisha, nikaambiwa hapana, yule unamfanyia uadui ndio yuko sahihi, wewe ndio umekosea, umekosea kutamka hilo neno. Alafu mimi baada ya kukosolewa, badala ya kukubali na kujishusha, nikatangaza mapambano kwamba mimi najiingiza, tupambane tuone nani Allah atamdhalilisha. Hivi makosa haya yanafanana na ile makosa yale anayotoa yeye? Mimi nilikuwa nafundisha neno makosa, Mambo tofauti kabisa. Kwa Muhammad Bachu bwana bado anazidi kuingia, anakanyaga tope na anazidi kuteleza. Alipodhani kwamba tawi hili litamuokoa, kumbe tawi lenyewe limeoza na limekauka. Haya, kwa hiyo haya bwana ni mambo ambayo yashapita. Hawezi kujadiliana na Abuu Fauzaan wa miaka iliyopita wakati anayekuchallenge ni Abuu Fauzaan ambaye yuko sasa hivi. Nimefanya sauti zangu 4 au 5. Kama ningekuwa na makosa hayo anayosema Muhammad Bachu yangepatikana. Kwa sababu kwanza niko makini, unaelewa hiyo eh? Niko makini sana, najua nipo kwenye uwanja wa nini? Uwanja wa radi. Mbali na yeye kwamba mimi niko darasani tunasomesha, yani si hakuna mtu ambaye ananitataba wala mimi namtataba, sawa? Niko makini katika uwanja wa rududi. Sawa? Maanake nitakachokizungumza hapa nimekifanyia bahthi ya uhakika, nimekifanyia uchunguzi wa kutosha ili nije nikiseme. Niko makini kwenye uwanja wa rududi. Kama ambavyo mimi namkosoa Muhammad Bachu huyu ambaye yupo katika uwanja wa rududi pia yuko makini, kwa sababu anaogopa akizungumza atakosolewa, kwa sababu yuko makini kwenye uwanja wa rududi. Sawa? Na mkosoa Muhammad Bachu huyu pamoja na umakini wake, lakini audio yake kila akizungumza Kiarabu anakosea pamoja na umakini wake. Hii inaonyesha ya kwamba bado Muhammad Bachu masomo anayosomesha watu hivi leo anawadanganya. Abuu Fauzaan uliomkosoa miaka iliyopita sio huyu anayesomesha leo. Tuelewana? Alafu kuna baadhi ya maeneo anakosoa, kumbe yeye mwenyewe ndo anayekosea, hajijui tu. Unaelewana? Hadha mambo mengine, mambo ya ajabu. Kwa hiyo hapo kuna tofauti kabisa kwa yale anayofanya Muhammad Bachu na kile ambacho sisi tulikuwa tumemkosoa Muhammad Bachu. Mambo tofauti kabisa. Sisi tunamkosoa kitu kingine na yeye anakuja analeta kitu kingine. Sasa yeye akajiaminisha na yale makosa na akachola mpaka jedwali kuonyesha kwamba anachokisema ndio kiko sahihi, na akauonyesha umma wazi kwamba anawafundisha hiki kitu, na katika kuwafundisha pia akatamka maneno mengine kwamba ananitia mimi adabu. Sawa, kwenye hayo makosa yake hayo ananitia mimi adabu, yani kuonyesha kwamba ni mtu ambaye ana ujasiri wa kile anachokifanya na 100% kile anachokifanya. Na sio Muhammad Bachu wa miaka 7 au miaka 4 au miaka 5 iliyopita, ni Muhammad Bachu wa wiki hii. Sawa? Kwa mimi nikasema mimi sija kumsikiza Muhammad Bachu audio zilizopita. Nilisema hivi. Sawa? Nimesikia Muhammad Bachu kwenye radi hii ya wiki hii. Kwa maana makosa niliyotoa mimi nimetoa makosa yote kwenye audio hii moja ya wiki hii. Sikutaka kumchunguza Muhammad Bachu mwaka 2015 au 2014 au 2017, pamoja kwamba nikitaka audio zake naweza nikapata. Na miaka hiyo atakuwa na makosa mengi zaidi. Lakini kwa nini mkosoe Muhammad Bachu kipindi kile? Wakati Muhammad Bachu huyu namsikia sasa hivi mudhafu na mudhafu ilayhi, kweli kipindi kile alikosea, lakini mbona sasa anasoma vizuri. Al-atfu wal ma'tufu miaka 2015 alisema hivi neno ile akalikosea, sawa miaka ile, lakini mbona sasa anasoma vizuri? Nasema hapana, siwezi kumkosoa katika ile kosa, kwa sababu nikimsikia sasa hivi anasoma nini? Anasoma vizuri. Ile miaka kipindi kwa mwanafunzi anajifunza, ni kawaida kwa mwanafunzi yeyote. Haiwezekani ukaanza kusoma leo leo kila kitu kuweza vizuri. Hapana, kuna muda utafika, bado utarekebisha makosa, utatamaka katika dawa, katika kunukuu ibara za Kiarabu. Sawa. Sasa kutafuta makosa ya nyuma sio mada yetu, na hii ni baada ya kushindwa kuniingiza kwenye mada ya Suyuti katika kumjadili Imam Suyuti. Alipoona huko sitaki kwenda, akasema okay, basi ngoja tutafute lori za nyuma, achukue mada zile za nyuma alete hapa. Amekalia kuchikao sana Muhammad Bachu, tofauti kabisa. Namwambia Muhammad Bachu, wiki hii mimi nimesoma ayati, nimesoma ahadithi, nimesoma maneno ya wanawachuoni, nimenukuu vitabu vingi vya wanawachuoni. Hizo ulizozikosoa kule, albadal, alatfu walmaatufu, sijui nini, zote hizo wiki hii mimi nimezisema. Je, wapi nimekosea? Niwe Abuu Fauzaan huyu ajue alatfu walmaatufu? Tumeelewana? Hizo Qur'ani mimi wiki hii nimezisoma wakati nakukosoa wewe. Wapi Abuu Fauzaan amekosea kwenye kuzisoma hizi Qur'ani tujue kwamba hajui kusoma Qur'ani? Yule miaka mingi iliyopita achana naye, huyu sasa unajadili wapi kakosea? Ilikuwa ya msingi iko hapo. Kwa ni mtu ambaye ajielewi. Ni mtu ambaye afanyaje? Ajielewi. Kwa mimi namwambia Muhammad Bachu, ndani ya wiki hii nina taaliki hii ya 5. Sasa wewe kama unataka kumkosoa Abuu Fauzaan makosa, mtoe makosa Abuu Fauzaan huyu unajadiliana naye sasa hivi. Achana naye na yule ambaye amepitia kwenye kipindi cha wanafunzi, achana naye yule, njoo huyo sasa hivi. Huyu ndio Abuu Fauzaan. Anazungumza sasa ndio uwezo wake sasa hivi, ndio ulivyo hivi. Uwezo unaongezeka na kupungua.
Mtu akisoma akawa afanye basi anauza matunda tu, uwezo wake unafanyaje? Unapungua. Na mtu inawezekana kipindi kile anasoma kuna baadhi ya makosa alikuwa nayo, lakini baada ya kumaliza kusoma akamakinika, akafanya basi za kutosha, akanunua vitabu, akasoma, akajisomea, uwezo unafanyaje? Unaongezeka. Huwezi kuendelea kumkosoa kwa makosa yaliyopita. Sawa? Na hiyo sio kwenye Kiarabu tu, hata Uislamu ndio uko hivyo. Alislamu yajubu ma qablahu. Uislamu unakuja kufuta na kusafisha yaliyopita kabla. Ndio Uislamu uko hivyo. Wewe kusema wewe mbona mwaka 2012 ulikunywa pombe? Mimi nakwambia wewe hapo mbona unafanya makosa moja mbili tatu sasa hivi? Ya miaka 7 iliyopita wewe nimetubia nimeacha. Sawa? Lakini nakukosoa kwa sababu nilifanya sasa hivi. Sasa Uislamu uko hivyo. Muhammad Bachu ana hoja. Muhammad Bachu ana hoja. Kama hiyo mashehe wake wakubwa, anaosemea mashehe zake wakubwa wamemshauri hivyo, basi na mashaka nao mashehe zake pia. Na mashaka nao pia. Inawezekana mashehe zake nao ndio alimshauri aje aseme kwa masdari ya jara ni aljariani. Inawezekana mashehe zake ndio walimshauri hivyo, kama sema wewe Muhammad Bachu mwambie jara yajiri jarianan, wewe mashehe zake walimshauri hivyo. Yaani wana ushauri mbovu sana kwa Muhammad Bachu na wanazidi kumpoteza. Inafikia kiwango sasa ajui anajibu nini. Tumeelewana eh? Yaani inafikia kiwango Muhammad Bachu ajui anajibu nini. Na ndio maana kila kizungumza anataka kunitoa katika mada. Wewe kadhia ya al-Imam As-Suyuti unajadiliana na ustadhi Abul Abbasi, na yeye tayari Abul Abbasi ameshakupa majibu katika kadhia ya al-Imam As-Suyuti. Mimi unajadiliana na mimi katika kadhia Al-Hatayani, ukasema mwenyewe kabisa unaingia hapa tu ndani Allah atamdhalilisha. Na mimi nilikupa hoja nyingine kwamba wewe unaropoka, kwa nini ujihisi wewe? Ndio kazi hizo zilikuwa hapo. Anataka kunitoa kwenye lengo hili anipeleke kwenye mada ile kule nyingine. Mimi nikamwambia hivi, mimi sitoki, siji huko unakotoka wewe, mpaka tuone nani Allah amemdhalilisha. Na mwisho wa siku leo umekubali kwamba bwana mimi sio jariani jarayanan, kesi imeisha. Omba msamaha YouTube kwamba nyinyi wanafunzi wangu nilikuwa nawafundisheni hivi, kumbe mimi nimekosea. Jamani, yeye kuna watu nilikuwa nawakosoa hapa, nikawa nawaita majadida, nilikuwa nawakosoa majadida na nikaamua niwafundishe majadida lugha ya Kiarabu, kumbe mimi nafundisha nilikuwa nakosea. Kwa hiyo naomba mnisamehe wote niliwakosea, mimi ndo mjinga, Allah amenidhalilisha, si ndio? Ilikuwa inatosha hivyo. Sasa kuanza kusema yeye anasema yahabu audio ya miaka 7 iliyopita. Nini Muhammad Bachu bwana? Watu wanapokwenda wewe. Watu wanapokwenda Muhammad Bachu. Hata makosa kama haya ya miaka mingi iliyopita, ukimchukua baba yako Sheikh Nasr Bachu, Allah muhifadhi, Allah amrehemu, ukimchukua baba yako audio zile ambazo alikuwa anazitoa kabla hajafariki, yani karibuni na kufariki, na audio alizokuwa anatoa miaka ya 90 ni tofauti kabisa. Na kama unabisha akasikiza audio za baba yake, sidhani kama zipo basi ni chache, sidhani kama kuna audio hata moja Muhammad ibn Sheikh Nasr Bachu amezungumza Kiarabu zile za zamani zile, sawa, alafu audio nzima kukosea, sidhani kama kuna audio hiyo, sidhani, sawa. Lakini karibuni tu kabla mauti hajamchukua, karibuni hivi, Sheikh Nasr Bachu alikuwa ni mtu makini sana, alikuwa anapatikana makosa mara chache mno. Sasa ukitaka kumkosoa usimwangalie yule Nasr Bachu wa miaka ile ya 90 80, sawa, utamwangalia huyu wa mwisho kwa sababu ndio uwezo wake. Kipindi hiki wakati anasomesha ile ahkamu janai, msikilize Kiarabu chake, ilikuwa Kiarabu kimenyoka, yaani mtu yuko makini kweli kweli, makosa ni machache mno. Lakini ukisema Nasr Bachu wa miaka ya 80 86, makosa ni hivi kwenye audio zake. Kwa ukitaka kumjaji sasa, unataka kumkosoa Nasr Bachu hana elimu, angalia hizi, usiangalie zile za zamani. Kanuni iko hivyo, au nyinyi hamjui? Kanuni iko hivyo, sawa. Au nataka nimjaji shehe hapa, Shehe Nizari hapa kwenye kuongea kwake Kiingereza, sawa. Na msiwe hivi nakosa makosa. Nikaona okay, alisoma form 1 huyu. Nikaanza kusoma sauti zake kipindi anafanya debate kule form 1 kule. Nasema hapa alisema hivi alikosea. Ndio insafu ndio iko hivyo. Allah anasema katika Qur'an, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu wa aqrabu littaqwa. Isikuchukueni chuki ya kuwachukia watu mkakosa kuwafanyia uadilifu. Usifanye hivyo bwana, fanyeni uadilifu.
Uadilifu ndio upo karibu zaidi na uchamungu. Sawa eh? Naam. Kwa haya nilikuwa nataka nimfahamishe Muhammad Bachu kwamba njia ambayo ameshauriwa na mashehe zake wakubwa na wanafunzi wake wakubwa ni njia yenye tope, anazidi kuteleza na watu watazidi kumdharau. Kama amekosa kumjadilia Abuu Fauzaan huyo anajadiliana naye ndani ya wiki hii, akamtafuta Abuu Fauzaan wa miaka 7 iliyopita, miaka 6 iliyopita. Mimi mwenyewe nikiza audio zangu mimi mwenyewe za miaka 7 6 iliyopita nasema hapa nilibolonga. Mimi mwenyewe najua hivi, wala hamna haja kutafuta hizo audio. Mimi mwenyewe audio miaka 7 6 iliyopita, yani miaka mingi iliyopita nyuma, nikisikiza najikosoa mwenyewe tu. Kwa wala usipate taabu. Mimi mwenyewe najua miaka hiyo nilikuwa bado nasoma, bado ni mwanafunzi. Tumeelewana? Wewe Muhammad Bachu unapambana na Abuu Fauzaan huyu aliyefanya taaliki 4. Na nani taaliki hizo akawa ananukuu maneno yanayoshuhudia kwa kujiamini, mtoe makosa humo, ndio Abuu Fauzaan anajadiliana wewe sasa hivi ndio uwezo wake uko hivyo. Alikuwa anasoma aya za Qur'ani katika taariki hizo, mtoe makosa humo. Sawa? Alikuwa ananukuu vitabu vya lugha ya Kiarabu, mtoe makosa humo. Ndio huyo anajadiliana sasa hivi. Ukiona humo ana makosa, achana na yale miaka iliyopita, sio yule sasa, ashabadilika. Sawa? Haifai mtu kumjadili kwa makosa ambayo ameshayaacha. Hii jambo ambalo liko wazi kabisa, na nadhani hilo jambo halina shida. Sasa wewe kosa lako ni kwamba kwanza umelifanya ndani ya wiki hii kuonesha kwamba Muhammad Bachu ambaye mimi nilikuwa najadiliana naye ni huyu Muhammad Bachu ambaye sasa hivi yupo, sio wa zamani. Yule zamani simtaki, huyu wa sasa hivi. Tumeelewana? Lakini pia si kwamba Muhammad Bachu sasa hivi tu, wewe ulikuwa ukifundisha watu na ulikuwa ukiwakosoa watu na ukatangaza mapambano kwenye kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui. Mimi nikawa nanusuru umma na jamii kwamba ili ni kosa. Akajibu mwenyewe, Allah atamfedhesha nani? Leo amesemaje? Haya, sio Aljariani, Aljarayan, kesi imeisha. Kesi haijaisha. Sema hivi, Allah amenifedhesha mimi katika neno alhadhayan. Hapo ndo tumalize kesi. Sema hivyo, iko nukta ya msingi sana. Asa huyu bwana ana kawaida ya ujanja ujanja. Akishazidiwa huku, hata makarate alifanyaga hivyo vitu. Kama nakipigana mara makarate na mkosoa makosa ya kilugha nini? Akamtafuta katika zile rududi zake za kipindi kile akawa hapati kosa. Akaanza kutafuta audio za miaka mingi iliyopita. Nikamwambia hivi, wewe makarate wanajadiliana na Abuu Fauzaan wa sasa hivi, sio miaka 4 iliyopita, miaka 5. Ina watu wakishaona kama wanazidiwa, wanatafuta audio za miaka iliyopita. Ndio maana naambia Muhammad Bachu, ukitaka hivyo tafuta audio za babako, utaona makosa kama haya. Sio? Au sio ndio nimemtukana? Ah, sio tusi. Babake pia kuna makosa kama haya ambaye ananitoa mimi. Lakini muda mrefu uliopita. Si tuchukulie hayo. Na ndio maana sisi tunazungumza Muhammad Bachu, watu kumzungumza miaka 5 iliyopita. Muhammad Bachu huyu wa wiki hii. Na yeye apambane na Abuu Fauzaan huyu wa wiki hii. Ndio uwezo wa Abuu Fauzaan ulivyo huyu wa wiki hii. Je, ana makosa? Je, bado ile al-asf wal ma'tuf anaikosea wiki iliyomsikiliza au amesharekebisha? Amesharekebisha. Aya zamani anafuata nini? Je, bado akinukuu aya za Qur'an anakosea wiki hii ulipomsikiliza? Akosei. Aya makosa ya zamani anafuata nini kama bado kama amesharekebisha? Ndio hoja nzuri ilikuwa hapo. Sasa hao mashehe zake wakubwa wanamshauri utumbo kama huo. Ndani lazima jana, idha kana rabbul baiti lidufi dhariba fashimatu ahli albaiti kullihim arraqas. Itakapokuwa huyu mwenye nyumba mwenyewe ndo anapiga dufu, basi tabia ya wale wote watu wa familia wao itakuwa ni kucheza. Sawa eh? Kwa Muhammad Bachu anatandika dufu, alafu mashehe zake wakubwa wanacheza tu. Na wanafunzi wake wakubwa pia wanacheza tu. Kwa kwenye kucheza kule akamrushia matope. Matope yao ameshia Abuu Fauzaan. Kumbe matope yenyewe anakuja kurusha ameteleza mwenyewe. Wapi Muhammad Bachu wewe? Alafu na ukitaka mambo kama haya Barahiani. Mimi nilikuwa nafanya kwa kichwa, ndio? Barahiani alikuwa anasoma Qur'ani tena katika suratu Al-Kahfi, Barahiani kwa kutazama akiwa anaangalia hivi kwa jicho, lakini makosa yake yakawa namna hii.
Mambo ambayo hayajui katika ghaibu. Sasa anasemaje Mwenyezi Mungu? Fanfalakna hatta idha ataya ahla qarya istat'ama. Fanfalakna hatta idha ataya ahla qarya istat'ama.
Sawa?
Lakini miaka mingi hasa nimuulize Muhammad Bachu, je, Barahiani mpaka leo yuko hivyo au yule Barahiani wa zamani sasa amerekebisha? Atujibu asikimbia. Je, Barahiani bado Qur'ani haijui? Kama ataweza, sio? Siataka kwenda huko. Je, Barahiani bado Qur'ani haijui? Mara aende kwa Suyuti, mara aje kwa Sheikh Abdullah Humeidi, mara aje kwa Sheikh Qasim Mafuta. Wewe unajadiliana na Abu Fauzani huyu hapa. Sawa? Huyu hapa unajadiliana naye huyu hapa, jibu hizi hoja. Usikimbilie huko unakokwenda, kukuhusu huko. Hao wewe huwezi. Hao wanataka kuparamia huwezi, na wao wanakuona wewe huna kitu. Na dalili kwamba huna kitu unatakiwa upuuzwe ni haya yaliyotokea wiki hii tu, kwa sababu mwingine miaka mingi sana, mimi mambo mengi sana majadida, mambo mengi sana. Ikiwa mambo mengi mimi nilikuwa sijasikia, nimesikia audio yako moja tu, makosa yako kama hivi. Hayo mengi yakoje? Ndio maana mashaka wanakupuuza. Sasa unasema mashawa nijibu, wakujibu vipi? Yaani shekhe kweli, Sheikh Abdul Fadhili akae kwenye meza, aanze kumrekebisha mambo ya Al-Hadhayani kweli, si dharau hizo. Aache kusomesha mutammima, ajibu Al-Hadhayani. Muhammad anasema jariana, anasema sio jariani, sema jarayanan. Yaani Sheikh Abdul Fadhili afanye hizi kazi kweli? Si utoto. Ndio bwana kupuuza haya mambo tutakwambia sisi. Na wewe kama unakwenda Abu Fadhili, kwanza Abu Fadhili huyu hapa. Achana na yule miaka 7 iliyopita. Huku kufilisika ushaishiwa Muhammad Bachu. Sawa? Hapo wewe ushafilisika, ushaishiwa wewe. Sawa eh? Haya, tuachane mambo yaliyopita pia. Je, mtu anaweza akasoma Qur'an akakosea? Hilo liko. Si ndio eh? Swali la msingi liko. Je, mtu anaweza akasoma Qur'an akakosea? Jambo hilo lipo katika sheria? Au akachanganya katika kusoma? Hilo jambo lipo? Au akapata uzito kwenye kusoma Qur'an? Hili jambo lipo, limethibiti? Aljawabu naam. Aljawabu naam, limethibiti. Mtu akapata tabu kwenye kuisoma Qur'an. Na je, mtu akipata tabu kwenye kusoma Qur'an anapata madhambi? Aljawabu la, anapata thawabu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kosa liko wapi Muhammad Bachu unalokosoa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'u fihi, na yule ambaye anasoma Qur'an na anakwama kwama. Ona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwama kwama kwenye maneno katika kusoma Qur'ani, wa huwa alayhi shaqun, na yeye anapata uzito kwenye hiyo Qur'an. Anataka kusoma kile anapata uzito, kwa sababu ulimi kidogo umekwama nini, yani yuko hivyo. Mtume anasema hivi, lahu ajrani, anapata malipo mara mbili. Sasa ikiwa mimi nilipata malipo, Muhammad Bachu anikosoa kwenye nini? Basi kama mimi kile nilichokifanya nilipata malipo, wewe unikosoa kwenye nini? Kosa langu liko wapi sasa kama nilipata malipo? Wewe ulipata dhambi Muhammad Bachu kwa sababu ukawaaminisha, ukawakosoa watu kwa dhulma, kwa kitu ambacho mwenyewe umekosea. Dhambi ya kwanza. Dhambi ya pili, wewe ulikuwa ukiufundisha umma kwamba watu washike hicho kitu, ukawapa watu elimu ya uongo. Dhambi ya pili, si ndio? Dhambi ya tatu, ukawafahamisha umma maalumati ya uongo, nayafahamika kupotosha umma, dhambi zake zilivyo. Ukawaambia al-ahdu dhihni ni kitu kilichotoka baada, kilichotokea karibuni, alafu kisha kikaja kutoka baadaye kidogo, ndio al-ahdu dhihni. Unaufundisha umma hapo, kumbe umewadanganya, wapata dhambi ya kuwadanganya watu. Mimi nilikuwa sifundishi umma kwamba nafundisha umma kwamba kosa ndio hili hapa, shikeni, andikeni hivi, ndio iko hivi hivi. Hiyo basi iko huko. Aina thara wa aina thuraya wa aina alba'ratu min alba'ir. Wapi kwa wapi bwana? Ngamia na mavi yake wapi kwa wapi bwana? Mbingu na mchanga wapi kwa vitu haviendani kabisa. Hata yani makosa na ndio kama watu wa maulidi kwambia mfanye maulidi, hizo ni bidaa nini? Ushahidi anakuambiaje? Mbona imamu fulani alikuwa akija kwenye msikiti wa fulani anakunuti, msimsomage sasa kukunuti, na akienda kwao pia anakunuti. Akunuti. Anataka kujulisha mambo mengine kwa mambo mengine kabisa ambayo hayahusiani kabisa. Muhammad Bachu bado hujaweza kujinasua kwenye mtego bado. Sawa. Hayo uliyoingia Muhammad Bachu sio tunajadiliana mimi na wewe. Na Abu Fawzan anajadiliana na wewe na mimi, wewe na yeye kwa muda huu, sio yule wa kipindi kile anajifunza mwanafunzi bado. Hujadiliana na mwanafunzi yule, unajadiliana na sasa Abu Fawzan ambaye ashamaliza kusoma. Sawa. Japokuwa kusoma hakuishi, mimi mpaka leo ni mwanafunzi. Kusoma hakuishi, sawa eh? Lakini sio wa kipindi kile wa miaka ile 5, 6, 7 iliyopita. Mambo mengi ya kipindi kile sasa nimeacha, ndio maana nasomesha. Wewe unayo na bado unasomesha.
Na unawasomesha kama matango pori, na sio kwamba umekosea katika ibara kwenye kusomesha kitu kingine, bali hiyo ibara uliyokosea ndio unayoisomesha hiyo. Ndio tofauti yake hapo eh. Unaonekana akawa anasomesha akida tauhidi, akakosea al-atfu wal ma'tufu. Wanachuoni wanasema hadha la yadhuru, kwa sababu alidhuru. Sawa? Lakini wewe sasa umeandika pale hadha yahdhi hadyanan, jara yajri jaryanan, al-ahdu dhihni, unawasomesha watu unasomesha hii ndio iko hivi iko hivi, unasomesha lile kosa, kuna tofauti. Kwa hiyo makosa yangu mimi unayoyatoa na yako wewe mambo hayaendani kabisa. Muhammad Bachu bado hujajibu hoja za msingi. Wewe umekosea, Allah amekudhalilisha. Tokea katika ulimwengu waambie jamani, katika neno hadhayanan Allah amenidhalilisha mimi. Waambie watu hivyo, tutakuelewa. Sisi binadamu wanaweza kujishusha bwana. Sio sema tu haya, sio hadhianan ni hadhayanan, kesi imeisha. Sio jarianun ni jarayanan, kesi imeisha. Tukubaliana hivyo. Usimalize kesi kwa namna hiyo bwana. Umeelewana? Usimalize kesi kwa namna hiyo. Katika sifatu salati nabii, hiki hapa hiki kitabu cha Sheikh Al-Allama Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika chapa nilionayo mimi ukurasa nambari 86. Anasema hivi, anazungumzia naskhul qiraati wara al-imami fil jahriya. Anasema hivi, wa kana qad ajaza lilmu'minina, sawa eh? Na alikuwa amejuzisha lilmu'tammina, almu'tammuna ni wale maamuma wale ambao wanaitikia amin, an yaqra'u biha, sawa eh? Waisome hiyo surati al-Fatiha waraa al-imami, wasome nyuma ya nani? Nyuma ya imamu. Fi salati al-jahriya, katika swala zile za wazi aliwaambia wasome. Haithu kana fi salati al-fajr, pale mtume alipokuwa katika salatu al-fajr, faqaraa, Mtume sallam akafanyaje? Akasoma. Fatakulat alayhi al-qiraa, qiraa chake ikawa kizito, napata uzito mtume. Sio mimi Abu Fawzani, ni nani huyu? Ni mtume sallallahu alayhi wasallama. Sasa atuambie, na mtume pia alikosea kwenye Qur'an, kama ana ujasiri wa sema. Fatakulat alayhi alqiraa, qiraa kikawa kinapata uzito, mtume kila kusoma anapata uzito. Tumefahamiana? Hata tunasema makosa kusoma Qur'ani haya, makosa ya qiraa haya, hatusemi mtume alikosea kwenye Qur'ani. Hatusemi hivyo. Lakini tunasema kwamba ipo hali inaweza ikatokezea mtu akapata uzito kwenye kusoma Qur'ani, inawezekana. Lakini mtume pia anakuwa hajafanya dhambi, anapata malipo mara ngapi? Mara mbili, muda wa kuwa yeye bado anaendelea kujifunza. Tumeelewana? Akaza. Kwa hiyo anasema akapata uzito Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuisoma ile Qur'ani. Falamma faragha, alipomaliza swala, qala, Mtume akasema kuambia masahaba, la'allakum taqra'una khalfa imamikum, huenda nyinyi mnasoma nyuma ya imamu yenu. Yani wakati mwana wa huenda nyinyi mlikuwa mnasoma. Qulna na'am hadda, wakasema saba ndiyo ya Rasul, tulikuwa tunasoma. Mtume sallallahu alayhi akawaambia, wakasema qulna na'am haddan ya Rasulullah, ndiyo tulikuwa tunasoma Mtume wa Allah. Mtume qala, Mtume akasema la taf'alu, usifanye hivyo, maana la taqra'u, usisome illa bi fatihatil kitabi, isipokuwa someni nini? Suratul Fatiha peke yake. Fa innahu la salata liman lam yaqra biha, kwa sababu yake hakuna swala kwa mtu ambaye hajaisoma hiyo suratul Fatiha. Kwa swala kwamba mtu anaswalisha kwa ghaibu akapata uzito kwenye kisomo cha Qur'ani, hadi mambo yamethibiti kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe wakosoa nini Muhammad Bachu? Tumeelewana? Wakosoa nini? Maimamu wenyewe wa Makka wakati mwingine pia huwa wanachanganya aya, na ndio maana sheria ya Kiislamu ikaruhusu kwamba mtu anayekaa karibu na imamu awe mtu ambaye ana ujuzi mzuri kwenye Qur'ani, kwa sababu Uislamu unafahamu huyu imamu kuna wakati atakosea aya, kuna wakati atachanganya aya. Jambo la kawaida lipo katika sheria ya Kiislamu. Sio kwamba imamu akimaliza swala atawasomesha watu mambo ya uongo, iko vitu vingine. Atakosea aya, inawezekana ikatokea hivyo akachanganya, basi yule wa nyuma anafanyaje? Anamkumbusha imamu. Iko hiyo na sheria ya Kiislamu iko imeweka. Sasa mkosoaje mtu mambo kama hayo? Ujinga juu ya ujinga. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Muhammad Bachu bwana bado ni jahil murakkab. Ni jahil murakkab. Alafu sasa kuonesha kwamba huyu jamani bado mjinga. Anasema hivi Anasema hivi, kama atanijibu, ona ndio maana nakwambia jamaa anaogopa sana mijadala. Anaogopa mno. Yaani hizi rudi zinamuumiza kweli kweli. Hapa anafunga mlango nisimjibu, ananitisha, ni swala hii. Anasema hivi, kama atanijibu basi huyu jamaa, huyu kijana ana chembe chembe za unafiki. Huyu jamaa ni mnafiki. Akinijibu ni mnafiki. Yaani nikimjibu Muhammad Bachu nishakuwa mnafiki tayari. Kama unafiki unapatikana wa sampuli hiyo, ukimjibu Muhammad Bachu ushakuwa mnafiki kweli? Iko hivi. Ukimjibu Muhammad Bachu wewe umekuwa mnafiki tayari. Amefunza mwenyewe. Kama atanijibu atakuwa ni mnafiki. Kweli kumjibu Muhammad Bachu ni alama ya unafiki. Dalili idha khasama fajara. Ndio dalili hiyo. Allahu almusta'an wa alayhi tuklan. Kumjibu Muhammad Bachu ni unafiki. Mpya hiyo. Ishike hiyo. Sawa? Ndio maana tunasema huyu bwana ni mropokaji cheo chake hicho. Hawezi kukataa. Sikuropoka huko sasa. Yaani ukimjibu Muhammad Bachu umekuwa mnafiki. Sikuropoka huko. Huyu bwana kipindi cha nyuma sasa. Hapa kwa hii maana yake ni kwamba msimamo bado anao. Kipindi cha nyuma alikuwa ni takfiri. Tunamjibu kitu ambacho msimamo wake bado mpaka leo yuko nao kwa maneno haya. Inaonyesha zile athari bado hazijiondoka mpaka leo. Sawa? Hata bado zimeaje? Haziondoka mpaka leo. Bado huyu ana sifa takfiri, kukufurisha watu, kuachia watu unafiki, bado yuko nazo. Kwa inshallah na ndio maana huyu Zanzibar amefukuzwa, kama mjui, kafukuzwa Zanzibar. Akamwambia toka. Kamfukuza. Kwa sababu kimbilia wapi ni Kenya, wakakimbilia huko. Lakini Zanzibar amefukuzwa. Wewe kwa nini unataka watu wafukuzwe? Anafukuzwa yeye tu peke yake. Watu wamefanya dawa, baba yake kakaa Zanzibar miaka mingapi? Si miaka mingi sana. Kwa nini baba yake akufukuzwa afukuzwe yeye? Kama anachozungumza Muhammad Bachu, ni kila ni haki anazungumza baba yake, kwa nini baba yake afukuzwa afukuzwe yeye? Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo huyu bwana ana mambo ya ajabu, ndio maana Zanzibar wakamfukuza. Toka, tukutaki, toka. Kakimbia. Sasa wewe yeye akae chini na Joseph, kwa nini amefukuzwa? Si ndio eh? Ndio kwa nini amefukuzwa? Akipata jawabu lake basi ndio ajue kwamba yeye ndio tabia zake zilivyo. Kwa hiyo bwana, mimi namaliza mada yangu kwamba Muhammad Bachu tulio mradi sisi sio Muhammad Bachu wa miaka ya nyuma aliyerekodi klipu zake miaka ya nyuma. Tunajua wazi kwamba huyu mtu anasoma bado, anapitia vitabu, kuna baadhi ya makosa ameacha. Hatuwezi kubaki na audio za miaka 5 6 iliyopita nyuma. Huu utakuwa ni utoto. Muhammad Bachu tuliye mradi sisi ni huyu ambaye tumemwona wiki hii. Sawa, bado ana makosa, tumearaji makosa mpaka bado yuko nayo. Unaweza kuniambia al-asfu al-ma'tufu leo mimi wakati nimewasomesha wanafunzi wangu mara nyingi sana. Kipindi kile unasema maneno yake kwa bado sijasomeshwa. Si basi, simple tu. Nishaisoma, nishaijua, nishafundisha wanafunzi basi. Biidhnillah sasa siko nalo. Ikipatikana si ni sabqul lisani. Na hiyo ni kwamba maneno mengi nayazungumza vizuri, likitokea kosa ni moja tu. Lakini kulipata kosa hilo pia utapata taabu, inawezekana ukapitia audio zangu mpaka 40, mpaka 20 ukapata kosa hili moja. Lakini wewe audio moja tu makosa ni mengi vile. Mengi sana. Na mimi nilikuwa naonyesha taariki yani zilikuwa zinaendelea kwenye audio yake ya kwanza, kwa maana makosa bado yanaendelea kule. Kwenye audio hii moja. Sasa utafananisha yale na haya, mbona wanataka kuchukua vitu huku kuweka huku, kutafuta namna kujitetea, tafuta huruma za watu bwana. Muhammad Bachu, tunaendelea katika mjadala wetu. Nani Allah kamdhalilisha katika neno alhadayani? Watangazie umma, tunataka tusikie kutoka kwako. Useme tu nimekubali imeisha. Haijaisha. Nani Allah kamdhalilisha? Sawa. Hao huko nyuma alisoma Qur'ani Barahiyaan pia tumeona alikuwa anasoma hivyo Qur'ani. Je, bado mpaka leo anasoma hivyo? Alishaacha. Haya basi na mimi nimeacha. Basi. Si simple tu. Haya bwana. Allahu almusta'an wa alayhi tuklan. Tumeishia hapo kwa leo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Tujiandae na taariki inayofuata.